Leo katika mahakama ya juu, kipengee cha 204 cha sheria kuhusu hukumu ya kifo kimebatilishwa. Hii ni baada ya wafungwa wawili kuwasilisha kesi yao katika mahakama hiyo kutaka kipengee hicho kufutiliwa mbali.
We now lay to rest the quagmire that has plagued the courts with regard to the mandatory nature of Section 204 of the Penal Code.
Hata hivyo, mahakama hiyo imetaja kwamba uamuzi huu hauathiri hukumu ya kunyongwa, bali ni uamuzi dhidi ya waliopatikana na hatia ya kuua. Jaji sasa atakuwa na uhuru wa kuzingatia masuala yote yaliyomfanya mshtakiwa atekeleze kitendo cha uhalifu unaostahili kunyongwa kabla ya kutoa hukumu ya kifo.
In the race case that we mentioned earlier, the Privy Council, when dealing with the unconstitutionality of the mandatory death penalty, said as follows. The case should be remitted to the Supreme Court of Belize in order that a judge of that court may pass an appropriate sentence on the appellant, having heard or received such evidence and submissions as may be presented and made. End of quote.
Wafungwa hao Francis Karioko na Wilson Thirimbu wamekuwa wakitumikia kifungo chao kwa miaka 14 kufikia sasa. Walitiwa mbaroni pamoja na wengine watano kwa mauaji ya aliyekuwa mfanyibiashara mashuhuri Lawrence Githinji. Makosa ya mauaji, uhaini na wizi wa kimabavu ndiyo yanayoadhibiwa kwa hukumu ya kifo. Mahakama Kuu imemwagiza mwanasheria mkuu na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutayarisha ripoti ya kina ya kesi zote za mauaji na wizi wa kimabavu, kisha waiwasilishe kwa maspika wa bunge na baraza la wanasheria ili watoe mwelekeo wa kurekebisha vipengee vinavyotoa hukumu ya kifo moja kwa moja.
Umeona, wameona tuko nafasi ya kwenda High Court, so tuko sawa.
Kufikia mwaka wa 2010, tayari mataifa 139 chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa walikuwa washapiga marufuku kipengee hicho cha sheria ya hukumu ya kifo. Kazogunga, Citizen Nipashe.